Ili kuwa wa kwanza kupata video zinazozidi kutrend ndani ya Kili FM TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, then itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante sana.
Mengi yanayovuma katika mitandao ya kijamii siku ya leo. Tanzania bado gumzo linaendelea mitandaoni, maswali ni yale yale, rais wa nchi yuko wapi? Na Ujerumani watu wanazungumza pia baada ya taifa hilo kusitisha kwa muda chanjo ya AstraZeneca. Tuanzie basi Tanzania, kauli rasmi imetolewa ya ACT Wazalendo kupitia kiongozi wa chama hicho Zitto Kabwe kuhusu kutoonekana kwa Rais John Pombe Magufuli kwa zaidi ya wiki mbili sasa. Zitto aliandika katika ukurasa wake wa Twitter, na hapa namnukuu, tunahitaji kujua ni nani hivi sasa anayetekeleza madaraka ya rais na kwa nyenzo ipi ya katiba. Itakuwa ni makosa makubwa kwa siku nyingine 16 kuacha nchi ikiongozwa na watu ambao hawakuchaguliwa, mwisho wa kumnukuu. Sasa chama hicho pia kimetaka serikali kuachia watu waliokamatwa kwa kuhoji juu ya afya ya rais. Wameitaka pia serikali ieleze pia hali halisi ya afya ya rais na pia kumtaka katibu mkuu kiongozi atamke wazi kuwa makamu wa rais Bi Samia Suluhu amekuwa akitekeleza majukumu ya rais. Kwa ufupi, yeye ndiye kaimu, kama yeye ni kaimu rais. Sasa posti hii Sudi imeendelea kuzua mjadala mwingine mkubwa mtandaoni. Devil Mtawale anasema kwamba kwa hakika hatuwezi kulala salama bila kupata mwafaka wa kiongozi mkuu. Mtanzania mwenye utimamu wa akili yuko macho saa hizi anafuatilia mkuu wetu yuko wapi. Na Ruben Omari anasema jamani, mmeshaambiwa rais yuko salama, anaendelea vizuri na anachapa kazi, mnataka nini tena? Muda ukifika atajitokeza tu, kama anaumwa Mungu amponye haraka, wacheni kutubabaisha. Sasa hayo ndiyo yanayoendelea kule nchini Tanzania. Hapa Ujerumani, Ujerumani limekuwa taifa la hivi karibuni kusitisha kwa